Welcome to KingFoam, where we revolutionize the way you sleep. Our commitment to quality ensures you get the rest you deserve. Finding the right mattress can change your life. Today, we'll explore how KingFoam technology ensures you get the rest you deserve.
Good. Me, I'm ready when you're ready. Unaniambia to roll. Very ready.
Bring it.
Hello, manze wangwana, we are here to learn and experience life. Na life lazima to experience in all angles, hakuna kubahatisha. Na kitu moja ambayo watu hawaongelelei juu it's just a normal thing ni sleep manze. Watu hawatambui kulala at all. By the way, at this rate yenye internet iko on its peak, manze tumesahau kulala. So basically we are here to give you as your interest, as your doctor, yani mattress doctor. Nimekaa hapa kuwapatia info kuhusiana na purely good sleep. None wapi ungefaa kupata any item for good sleep, wapi ungefaa kulala, what are the tips for good sleep. Basically we'll be rolling on that. So nataka utune in na ulock in, make sure uja subscribe, lakini unaweza subscribe, lakini this is our YouTube channel and this is our first launch. Tararara, and countdown for the next 1 year. We are making difference in your life. For the next 1 year, we are making difference in your life. Your support is the key, dear loving subscriber. Peace out manze. Nataka get into this one by one manze. Nataka niwabreakie down one by one. Swali inakubalika, bring it on. Yani swali inakubalika, you can bring this on. So basically this is it. I want kila mtu tuelewe what is sleep, usingizi ni nini. Then from there, what are the tips for good sleep? How does or how should your room look like wakati wewe unataka kulala? Ama kuna kulala na kuna watu wanateseka kulala. Unajua kuna watu tu wanasema comfortable bed, comfortable mattress, oh sijui nini. But basically manze, this sleep adds a lot na manze iko na great impact into this life of ours. So basically I want to dive in to this particular amazing episode. Manze, karibuni sana and welcome. From where you are, subscribe and make sure ume like na ume share this particular item to the massive that you can. Aya, let's go in. What is sleep? Yani unataka tu tuelewe what is sleep basically. So basically sleep inamaanisha kulala kwako ni nini. So basically this is the easiest way to define sleep. Sleep means falling asleep easily, or if that is, yani unaweza lala easily, staying asleep, unaweza lala for a longer period, waking up refreshed. Like unaamka tu unasikia mwili imekubali, mi niko fiti, I can do it. Then from there you have enough energy to start up your day. Kama ni msee wa gym unaweza rauka manzee, papa umpige malap zako pale nje. Kama wewe ni msee wa kuinua machuma, shughuli za A, B and C. Na kama wewe ni wasee wa TikTok, unaingia TikTok pale unachokoza watu mbio mbio. Yeah, usikose power. Power iko. Bila power tunaweza survive. So basically that is what is sleep. So basically kama uko na this particular three, four characteristic when you sleep, then you are safe. That is, you can easily fall asleep. Wewe ukiwekelea tu kichwa hivi unaweza zima. Wewe ukilala unaweza lala for a longer time, and there is a standard time to sleep. Ndio pia tusikue a nation of sleepers. Shani get we do we moderate everything. So basically, the sleep is a body repair mechanism, and it helps the brain to organize the brain, memories, and it reduces the stress levels. In a nutshell, manze, kulala ni kama tu kurecharge. Unaona smartphone yako ama simu yako, usipoweka kwa charger utawahi tumia hiyo simu, ama simu yako ikiwa imejaa manze na imetumika for a while, the whole of data imejaa manze, hadi wewe mwenyewe ukiwa unatumia unasikia irritated. So basically I can define on a layman's language that sleep is like your phone. You have to recharge it, you have to restart it, you have to maintain it, you have to update it. Yani basically hiyo ndio kitu inaitwa good sleep manze. So if you have enough sleep, then that means you have a body that is fully repaired, That means still uko na very much organized memory, so wewe si msahaulifu. And remember, kusahau bado ni condition. Unaweza chizi hapo mbaya sana. So basically, this is what I want you to understand, and in a simple term, just know sleeping is an overnight healing. Yani polepole tu una heal body yako hapa na pale, hapa na pale. So this is what I want you to understand, and then from there we dive into all other aspect. Manze, imagine Kenya bado tuko na pale politics, mzae akipiga kelele, "Oh, ODM, we are not looking for the presidency, we are looking for VP." We kichwa wako ni mzuri kukaa chini kusema kitu kama hiyo, and you are a political leader leading a whole political party ambayo imekuwa the most resilient, consistent political party in the whole Kenya. Then unataka kuniambia tu kazi ni power, tunataka power. Ai, power gani? Struggle for it, manze, go straight up. Venye Sifuna anasema, up to the sky, enda paka juu, si lazima uende uiname chini ya mtu. A win is a win and a win is only win wakati unaweza jishindia ukweli. Yeah, basically if you can change, then change it today. Imagine in this aspect of Kenya yenye tunaishi, wewe unatoka tu job hivi, unafika kejani, the first thing that you will think of after umerefresh nini, umenini chakula nini, ushajiorganize your nini, evening routine ushamaliza, basically una rush kwa bed. Most common mistake yenye wasee hufanya ni nini? Grab your phone, start kumedi medi hapa na simu. Bro, unaweza jipata una medi na simu for almost a whole night. So we jijali manze, jipende na ujijali sana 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 sana. So I want to give you details of everything about good sleep, and I want you to understand the following. Kwanza, what is importance of sleep? Usingizi importance zake ni nini? Inatusaidia aje? Venye wanasemanga a sleeping nation sijui nini, but manze, sleep iko, it's just a massive, like kitu massive sana ambayo mtu anaweza kaa chini fikiria aseme, "Wow, yenyewe manze, nikilala fiti naamkanga fiti." So basically I want you to understand importance of sleep. Number one, on a physical health inaweza kusaidia aje? Wewe ni msee wa kufanya physical activities, wewe ni wa kukimbia mahali, piga ma errands, wewe ni hustler hapa na pale. So basically this is the first important on your physical self. This is what helps you. Number one, it helps your physical maintenance. There is what you call support. Like wewe ni mtu wa kukimbia, wewe ni mtu wa kufanya physical, yani mtu wa gym hapa na pale. Wewe ukiwa unakuwa na enough rest, then this means your muscles will relax. That means all the crumbling muscles will have to go. Number two, it helps and supports metabolism. Ni nini metabolism na ni usingizi inasaidia aje metabolism? By the way, this is by the way recorded and it is there in the whole world. Watu wa health watatusaidia further, but health, nini, usingizi inasaidia body kumetabolize, yani kuuse zile all the energies yenye wewe umeconsume during the day, then saizi ina metabolize, yani inagawa hii resource ingefaa kwenda wapi, hii ingefaa kwenda wapi, hii ingefaa kuingia kwa storage wapi. Basically hivyo ndo what we call metabolism in layman's land. Nakumbuka in metabolism there is breaking down, so kuna vitu zenye zinavunjwa. Nakumbuka all the items zenye si hutumia basically are complex. Vitu complex zenye si hutumia kama mchele, ugali, sijui nini, all these are complex. When it has to be broken down properly for you to get yourself into a good mood. Number three, it helps the muscle. By the way, your muscles, wewe ni msee wa kukimbia hapa na pale, then basically if you have enough sleep, then that will be a solution for you. What is the impact or importance of sleep for your health? Basically mental health. Na ukumbuke this particular nation of ours, at this particular juncture, the statistics shows at the rate at which people wanaingia into depression, manze, guy, mtu ana dive deep into it, jua na kuiokota huko chini. But definitely I know there are people I can give shout out to wenye wanafanya all mental health, what we call coaching, all the psychologists wenye wako kwa hii street, manze, watu wangu wa Mathare National Hospital, manze, big up to you, mnafanya kazi ingine mzuri sana and you have always done us the best. So on mental ground, the Sleep helps us, number one, stabilization of the mood. Kwanza hapa wanawake, kujeni, kujeni, kujeni. I want to give you information that you don't have. If you want to balance your mood, you don't understand your body, how it works. Remember, most of the female or all the females wako na a little bit bigger number of hormones than those of male. But remember, the best way to stabilize your mood, uamke ukiwa fiti, in a good mood, kila wakati unaweza fanya shughuli zako A, B and C, you can function on well, then you need to have enough sleep. Na nimesema nini? Enough sleep. Don't oversleep. Hawa watu wanasema, "Oh, sleeping beauty." Beauty ni wewe na watu wenu. Hiyo ni laziness. I'm just talking about normal healthy sleeping. Then number two, it reduces anxiety. Watu wangu, we manze, unaamka asubuhi hujalala fiti, you just slept for almost sijui 2 hours, then uko na gig ungefaa kukimbiza hapa na pale, unajipata unaanza kulima shamba yenye si ya baba yako, pa, pa, kila wakati. So basically that is what it reduces, yani anxiety inakuwa calm. So when you are walking around, wewe unakuwa very calm, you can interact and even do your thing straight forward. Yani kitu ingine maridadi sana. And then the other thing, it improves and clearly it controls your emotions. Manze, hiyo nao nitakwambia for free. There are some people wenye wakuwa stressed, wakijipata kwa hiyo face of wrangles hapa na pale, wanakimbia kuzima. Wakizima tu hivi tu kidogo, manze, unapata you are up, your emotion is on, you can control your emotion. And for that particular amazing reason, watu wangu wa kukunywa ndo walale, watu wangu wa kuvuta ndo mulale. Ehe, come on, come on, come on. There are things that you have to do for your health, and this is one of it. Having a good sleep kila wakati. And this is exclusive from us only. Huwezi pata kwingine. This is only from us. Number three, it helps in brain functioning. So wewe unadhani brain yako hai brain, kumbe haulali. So for that particular reasons, manze, ndo unapata now you have to give your brain time to function. By the way, unajua brain is one amazing, kama kuna organ ingine amazing kwa hii system ya mwanaume binadamu ni brain, because it almost not almost, it controls everything. It controls your moods, it controls your hormones, it controls your physical appearance, the way you see yourself, the way you think about yourself. It is the same brain that go into depression to a point now you feel yourself you are not a worthy person. Then if you want yourself in a healthy set, then definitely you need to do this. Number one, just know sleep helps your brain function better. Number one, it increases your memory. Number two, it increases your decision making capacity. It improves your creativity, innovation, focus wakati wa job. Manze, ukikimbia errands zako hapa na pale, hustle ni lazima tutafutie huyo jamaa anaitwa nani must go, lazima tumtafutie zake za tax, sijui house levy, sijui. Ukiwa unafanya hizo shughuli zote, you need focus, you need to have memory of what is happening, you need to have creativity in every aspect of life, manze. So for those amazing two amazing reasons, you don't have to quit. Number four, yani ina increase kitu inaitwanga energy performance. I cannot compare myself to any person mwenye amelala 2 hours jana ama hajalala for the last G2 2 days. I cannot compare myself because definitely yeye atakuwa tired, atakuwa na moody, angered kila wakati tu, ako na shughuli shughuli mingi, like ana concentration. Definitely I will surpass that person if I personally nimekuwa na sleep enough. Na hata wewe ukiwa na enough sleep, then by the you have everything. What do I mean by energy and performance? Number one, it helps you think clear. Number two, it makes you work better. Then number three, it makes you react faster. Then number four, it makes you feel happier. And this is where we talk about self-esteem. Manze, unaamka unasikia manze umerefresh pale hivo, washroom yako ushamaliza, ushaoga, makolon hapa na pale, you feel good about yourself. Unaona enyewe naweza songa na hii siku mbaya sana. Then number two, when you are in a set pale, sijui unapiga shughuli zako, unapata unaweza reactia situation haraka sana.
Ushapata situation imehappen, ushafikiria solution and everything else, and boom, you are into it and you are doing it again. Now see, that is how easy when you have your own sleep. Na hii ati hakuna dawa, hakuna dawa by the way. Hii ni discipline na wewe ujitume. Aya, number what? Number five. Number five about good sleep is, wewe kama wewe ni mtu wa kulala fiti, number one. Number five, you will find something extra amazing in yourself. Na hii specifically will go to girls. Hawa watu wenye wanawake, yani the field of female. Nyinyi mkiwa na enough sleep, just remember your beauty ni kama tu snake venye ina change the skin. When you sleep, you wake up extra beautiful every day. So you just have to have a normal and a standard sleeping pattern. Haya basi, we have learned about it. We have seen aspect of what good sleep. We know the importance of good sleep. We have understood sleep. Then I want you to know what are the tips. Ni nini hizo zenye ungefaa kuconsider wakati unaenda kulala? Ehe, zile vitu ungefaa kuconsider fanya ukienda kulala. These are basically basic things by the way. Ni kitu kidogo sana, lakini ukizifanya you will see change in your life. Definite change, definite kitu yenye haubahatishi. Hiyo nao niko 100% sure. Remember, Kenya is a 24 hour working economy, and then to make it extremely good, saizi tuko na internet, so inamaanisha you can run your errands kila mahali straightforward without struggle. Then basically you have to have a good sleep. Yeah, unanipata? Yeah, huwezi kuwa manze the whole nation is hustling the whole day. Unajua kitu moja napenda discipline ya Wakenya ni mnaweza enda maandamano leo na kesho bado mraukie kazi direct. Like ni hakuna kitu imehappen jana. We are just up, we are doing things. Just love Kenya for that amazing discipline. Then why don't you have this particular routine for yourself? Kuwa na routine tu fiti, yani ujipange na hizi tips zenye nitakupea, na ni tips safi by the way. Then 1 2 3 4, and then we do this together for at least kitu kama 1 week and see the result at the end of it. And definitely niko 100% sure ni kitu yenye tunaweza make it by ourselves. So what are the tips for better sleep? Tips for the better sleeps. I want to dive in. Number one, it helps you keep a regular sleeping. Number one kabisa, ukuwe na kitu inaitwanga sleeping schedules. Huwezi tu amka leo unalala saa 1, kesho unalala saa 8, hiyo kesho ingine hata ulali. Sijui ni ai manze, hata kama ni sherehe, hata kama ni kazi, hata kama ni maombi. Guys, guys, no, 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 you must have a sleeping schedule, na hiyo sleeping schedule yako lazima ikuwe very specific, na make sure umelala a standard hour. Yani wewe usikuwe ni mtu wa kulalalala nusu. Like at least if you can sleep for at least 6 to 8 hours a day, then definitely manze utakuwa umejisaidia mentally, umejisaidia physically, umejisaidia emotionally, like uko na all round yet of ways wenye umejisaidia. So tip number one venye nimesema ni hiyo scheduling. Lazima ujipange manze, ujipange ni nini inafanyika wapi saa ngapi. Shani get? Those are the amazing thing yenye mi nasema. You must know what is happening where and where. So daily watu wangu wa kufanya kazi normal hours, watu wakaamka saa 2 wakimbie kazi pale, waingie shughuli zao saa 10 washamaliza, saa 11 they are free again. Basically manze, the best hour for you to sleep, it should be anything between 9 to at least 6 ama 5 asubuhi. And I'm just giving you, and that is sleeping alone. Hey, haujafanya hata kazi ile ya Mungu. Hey, I'm talking to adults wenye wanajua kenye tunaongelelea. Procreation is not part of sleeping. Like ukilala is that deep sleep, the slumber that slaps you when you are on that particular mattress yenye unalalia. Unanipata? So basically make sure umepiga timing zako saa 9:20, 9:30 ushazima. Then by 5 ama 5:30, 6 you are up for the day and rolling. Na ujue your schedule of timing inaweza change, ya kulala inaweza change because of your set, your occupation and everything else. So basically I want you to learn, ukuje tu pole pole, tukae tukijua what are the tips, ni nini hizi zingine. Number 2, Kama wewe unaenda kulala manzee na unataka kulala vizuri na you really want to sleep, then reduce anything to do with the screens karibu na bed yako. So reduce screen time. This is what we call a digital detox. You detoxify all the system of the screen, the blue lights zenye zinatoka, the rays from the screen, uzizime kabisa. Make sure hizo shughuli zote za simu ushamalizana nao. By the time you are coming to your bed, shughuli yako ilikuwa ni ya kulala peke yake, because manze, it's psychological pia. Wakati huo unaenda kulala na then you are psychologically not prepared to sleep, then trust me, your brain will not brain, inaanza kufanya shughuli mingi, inaanza kufikiria sijui hapa Halima alikufanyia nini, ako na deni yako, sijui Kinyanjui alisema oh, ile project ya jana ijaenda through. You start overthinking and you are still on the bed. So basically, when you avoid all the screens, weka simu kando, weka lapi kando, all other thing yenye inaweza kudistract weka kando, then this will trick the brain that this is not a daytime, it is time to sleep. Imagine, hii brain is all about training it, na hakuna kitu mzuri bro. Hii brain imekeep memories ya miaka ngapi? How many hours, how many years, how many sets of memories do you have kept in your mind for the last set of hours and years? So hebu piga tu hiyo hesabu kadogo hapa na pale. Tip number 3, alo, creating calm sleep environment. Wangwana, tip number 3 venye nimesema is creating a calm environment. And calm environment is number one, haingefaa kuwa na kitu yoyote inaitwanga noise, any type of noise around your bed. Manze, reduce. Ati yo wewe kwanza mtu akuweka reggae ndo ulale. Kama wewe ati unashangaa na comrade, unaweka reggae the whole night and you want to sleep. Ai manze, you'll be making your brain overfunction. Ni nini hapo? Hata mimi siwezi waambia. Create a calm environment. This is the typical na nini characteristic of a calm environment for sleep. Number one, kuwa na dark room. Nashangaa na watu wenye wanalala na light. Unalala na light, unajua bro, wewe ukiwasha tu ka light hivi inamaanisha tu there is an hormone enye body ingefaa kuproduce for you to sleep, sa hiyo haiproduciwi, so you'll not go into a deep sleep, you'll not maintain your sleep. Unaweza amka even katikati ya usiku na si mkojo imekuamsha wala noise. Imagine tu, just because light yako iko on. Number two, cool temperature. Number three, minimal noise. So avoid all kind of nini. Yeah, lala kwa room yenye ni dark vizuri, umelala kwa mattress yenye ni smart kabisa, uko na everything. You can make your bedroom feel a rest zone, not a workplace. Kwanza watu wa kufanyia kazi hapo, we mnalala hapo na wado unafanyia kazi hapo. You know, your brain is confused, haijui gani ndio gani. But even you set your environment, ukisema now my bedroom is purposefully for rest. Imagine hata ukiingia huko mchana mchana hivi bado imedim. Ah, mchana tu ukiingia hapo manzee, kaboom ndani kabisa, kaboom, yani kitu ingine maridadi sana. Huu unazima tu, hainanga time ngati mchana ama usiku. Sleep is sleep, anytime is sleep, so long as you are sleeping healthy and you are sleeping at that particular given time. Aya, tip number 4, this is an amazing one again. Avoid heavy meals before. Ha ha ha. Kwanza hii oi, sijui niita nani. Kwanza nyinyi watu wa the Muslims, manze, kwanza this is your time. This is Ramadan season. But Ramadan season doesn't mean just like eating and eating and eating. So basically, you have to eat a light meal or take your supper early enough. So 3 hours before bed, we chukua nini. Wewe si ati unabinya ugali ndo uende kulala. Basically, this is what I mean. When you go into your sleep na tumbo yako imejaa na ndio umemaliza tu kukula, the following are the instant things that you will make happen to your body. Number one, the brain start concentrating with function in the digestion of your what? Of your Nini chakula kwa tumbo, tumbo inaanza kufanya shughuli zake za digestion. Sasa brain inaanza kucontrol ni nini ingefaa kutoka wapi ianze kudigest hii particular item yenye imeingia kwa hii tumbo. At this particular juncture you'll not be sleeping, your brain is still functioning, itakuwa inafanya shughuli zake tu kila wakati. Sasa for that particular amazing, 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 amazing reason, just avoid eating heavy meals towards your bedtime. Manze, number what? Number five, manze. Yeah, heaviness is most of the time overrated, so watu wangu, and then plus the same, the meals zenye unachukuanga hiyo wakati yenye unakula ndio inafanyanga unone, unanona hapa kaa brukenge, wewe unakaa tu umejaajaa like a pig. So avoid that. Tip number four now, sorry, tip number five is relax your mind. Now this is where we go into meditation. Watu wa kumeditate, mnanisikiza vizuri? Yeah, manze, when you relax your mind, then this is the way you have to do it. Number one, take or try to take a deep breath. By the way, umeikaa kuobserve mtu yeyote mwenye amelala na ako into a deep sleep, ukimsikiza vizuri, and I'm not talking about the snoring people, I'm talking about normal people wenye hawasnore, wenye wanalala tu, hata wenye wanasnore utawasikia tu their breathing system. Unaona mwili ikilala, unasikia tu mtu yani mwili tu kenye ingefaa kufanya tu is breathing in and making the heart beat properly, sorry, the lung function properly, the heart it beat properly and the brain properly. Yani brain uko na brain ndani, si uji imelala hapo ndani. So basically you have to make your mind relax by taking a deep breath. Number two, light stretching. Kidogo una stretch ma, kidogo una stretch tena ma, yeah. Kidogo una back kidogo, yeah. Tizi kidogo hapa na pale, it's allowed towards your bedtime. Number three, read to yourself a calm, what? A very calm, readable things. Yeah, ndio maana ukiangalia watu wanasemanga hiyo ni shughuli za wazungu. No, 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 it's not about wazungu. This is a therapy. Therapy for you. Manze, huwezi kuwa una struggle na usingizi na niko hapa. Niko hapa kukusaidia wewe peke yake. Number what? Number three, number six. Number sita, nataka kuwapatia an amazing shot. Limit caffeine or any other stimulants towards your bedtime. This one will make your brain not to brain, by the way. Caffeine inafanyanga nini? It's a much of a stimulant. Inafanyanga brain ikuwe active, inataka kufanya shughuli hapa na pale. So avoid the likes of coffee, I'll avoid the likes of tea towards your what? Towards your bedtime. Na watu wangu wa kusmoke sana sana, the cigarette smokers, avoid smoking towards your bedtime. Yeah, in as much as you are addicted to it, it's all about what? Reverting yourself. Unajirediscover pole pole. Na hiyo kujirediscover is all about allowing your body to rest properly. Number seven, manze. Number seven, here we are going into a good one. Get a natural daylight during the day, and then sunlight helps regulate body or sleep to rhyme. Yeah, kuguzwa hivi na jua, it's an amazing thing. And I want to talk to kujeni, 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 tafadhali, kuja hapa, kuja. I'm talking to you. Wewe mama who is stay at home mom. Hiyo nyinyi ndo mnakwanga na hiyo adabu mbaya. Mnaweza kaa the whole day kwa hiyo nyumba, utoki nje, ufanye shughuli yoyote, ufungui dirisha, ufungui hata curtain, you are just seated there. Ukiamka you prepare sijui your persons, nini, umalize routine zako, urudi anza kuwatch hadi nyumba inaanza kuwa dumpy. Ai, tunaishi aje by the way? Tunaishi aje hivyo? So in a natural sale, get out, pigwa na jua hapa na pale, that will definitely help you. Na ukumbuka hapa hizi tips zote mi nataja, hakuna mahali nimeambiwa enda ununue. Usingizi hainunuliwi, hai, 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 haununui, hai. Kuwa hata na multimillion, the only thing that you can do labda ni kudunge labda ni kudunge zile za hospitali ulale kabisa. Lakini to be really really honest, natural sleep is what valueless. Ni kitu manze, kitu ingine unakaa tu chini manze, kenye yani tu usingizi iko nao kwa hii mwili for us. Ai.
How I wish you will come to know more about this. Anyway, we are going to know more about this. Tip number 8, manze. This one is my favorite one again. Manage your stress while you want to sleep. So basically, kenye tunamaanisha ni hii. During the day tuko kwa hustle, kuna shughuli za kazi, kuna shughuli yako personal, kuna shughuli ya kifamilia, ume lose partner pale, kuna accident, gari yako imeharibika, like all round activities of the day that will bring to you what we call stress. Then definitely that is what you have to manage. Learn to manage your stress. Yeah, na ujue cues of your stress, how to manage it, how you overcome. Yeah, that is basically how you manage your stress. Unresolved stress or unresolved thoughts will make or will follow you to your bed. Na naongelesha watu wenye wanajiongeleshanga wakienda kulala. You're on your bed but in your brain mko wawili, mko discussion mbaya sana. Oh, sijui ningefanya ile kitu hivi, ule madam ningemwambia hivi, ingine ingekuwa hivi, oh sijui nini. But let me just tell you something. Sheikh Jamaluddin, I will quote him. Eh? He's the Imam of Jamia and is the head of Imam of all Kenya as per what I know, and he has a lot of script all over his internet. Manze Sheikh Jamaluddin alisema binadamu hangefaa kuwa na haraka. On any other thing, you don't have to rush things. Everything will come to fall into your path. So reduce your thoughts, you reduce your thinking. Hizo kufikiria, oh sijui nani alitengeneza na mimi sina, oh sijui nini, oh sijui sina rent, I'm not even, bro, God is the provider. He never brought you to this land of living to come and struggle. He just said, go and live. Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, enda tafuta kwa hiyo ardhi, wabtaghu, mazuri ambayo tumewekewa nyinyi, nendeni katafuteni pale. Nani alisema? Al-Quran. Na kwa hiyo Quran, hiyo kutafuta kwetu yote, amesema nimewawekea riziki. Yeye ndo nini? Arraziq, yeye ndo provider, yani the God is the provider of everything. So if you basically want to sleep, reduce stress. Hakuna kitu yenye haitakuwa. Yeah, your close person will die. The person you love the most, yenye ulieka hapa karibu na roho, will cheat. Things happen. Yeah, but basically if you prioritize your mental health, reduce your stress, then just know, amazingly, everything will come to it. Number what? Number 9. This is again an amazing, amazing shot. After umefanya hiyo shughuli zote, learn to walk during the day. Or kafanye exercise hapa na pale. Manze, exercise tizi. Pale unakimbia gym, ama wewe ni msee wa kutembea jioni, wewe ni msee wa kutembea asubuhi, morning run hapa na pale. Aya, wewe hata ufanyangi hiyo shughuli zote, then I have a solution for you. Unaona wakati unatoka tu hivi kwa mat, watu wangu wa gari pia nitawapatia solution yenu. Umetoka kwa gari ama umetoka kwa mat, learn to walk at least 30 minutes at a speed enye haukai kuchoka na haukai kufanya nini, kurelax, like uko tu kwa hiyo face and your heart is pumping properly, now you are breathing in properly. Hapo utakuwa umesaidia kifua yako, hapo umesaidia your brain to release, to detoxify and do an amazing thing. Last tip number 10, and this is a banker. A banger. Yani this is a banger once again. This one is having a comfortable bed or having a comfortable space that you have to spend on. Na ukumbuke, this is where we consider the kind of bed that you have, the kind of mattress that you have, and the kind of room that you sleep in. Now this comes in. And here is where we come in and we have a solution. Definitely kila siku, Monday to Sunday, solution ya kulala. Solution hivi tunawagonga nayo, hatuwezi bahatisha. So basically, this is what I mean. When you are going to sleep, have a comfortable mattress. A comfortable mattress is only available with us. Lakini ukumbuke sisi peke yangu tunauza. There are wide range of people ambayo wanauza, but exclusive to us is what we are saying is what we deliver. Quality is the key thing. Kitu precise.
Kitu ambayo ufikirii. Ndio maana ukiangalia hapa nyuma yangu, si unaona tu pamejaa. This is why we are calling ourselves a home of good sleep. We are giving you reasons not to doubt your sleep because of the space or the surface enye wewe unatumia kulala. Wakati tunakuja hapa kwetu sisi tunakupatia guide on what to do, on how to do, what mattress suit you and why. And we'll definitely even give you a reason why you're doing that. Yeah. So for that an amazing, amazing, amazing reason, manze, I want to tell you guys, this is not just a joke. These tips are key. Key. Too much key to a point, manze, hii tip tu 10 wewe ukichukulia tu very seriously, then I will definitely tell you, you will have changed your life for good. Why struggle with sleep and yet it comes naturally? Number two, you wake up again naturally. Like unaamuka unasikia tu fiti. Imagine mtu ameamka 4 lakini ako rejuvenated, ako ski, aha, manze, mawowowo zimeshika, yani uko fiti wewe. You can do anything, anytime, anywhere. And imagine hizo tip kidogo kidogo tu ukifuatilia, definitely you will change your life. I'm talking about your life, not your sleeping, your life, because a good sleep will develop a good brain, and a good brain will make a good decision, and a good decision will make a good environment. Yeah, kama wewe ni mtu wa kunegotiate, kama wewe ni judge pale manze, you need enough sleep. Kama wewe ni daktari, kwanza daktari, don't go into an operating theater without having a good or enough sleep. Utaenda kufungia mtu huko ndani scapula na huko unajua juu tu ya usingizi kidogo. I just want to give you a story somewhere. This happened long, long, long time ago. Manze, msee alikuwa anaendesha gari on his way. Anaendesha tu gari, but it was a really long, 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 long distance. So as he was driving, pole pole tu, pole pole tu, akafika his routine stopover, akaingia, akachukua kofi yake manze, lakini this time ana feel it is, yes, ni kitu routine yenye mimi nafanyanga, lakini leo nasikia it's too much. Nasikia hapa kwa akili manze, it's too much. Nasikia lakini let me just try, let me stretch because I have to make on time. Hii meeting ni muhimu sana kwa maisha yangu. And the ninja manze akaamua acha niingie kwa hii gari nisukume. Ni safari kitu kama 100 kilometers, yani kama tu kufika Naivasha urudi, something like that. So imagine ujamaa ni kwa gari ndio hiyo manze, anaona tu the eyelids hii hapa juu, sijui mnaitangaje hiyo sasa. Hiyo sasa imekuwa too heavy, na ndio hiyo ana struggle na gari, ana struggle na gari, ndio hiyo anatoka kwa njia manze, on his way tu akiwa na dive dive hapo, akajiambia ni aje sasa, si hapa tuko kwa highway na ni straight, naona tu mbele yangu ni clean, wacha nifanye nini, nifunge tu macho kidogo, nitaamuka. Lucky enough, ni Mungu tu alimsaidia. Yani ni ile tu Mungu anataka kukufunza, ndio maana huyo mtu ako alive mpaka saa hii. Just imagine huyu msee tu akiwa na drive, ana drive, ana drive, ana drive, anasikia kelele kutoka kwa nyuma, from his ear. Imagine kwa hii gari yako peke yake, anasikia "Wake up, wake up." Manze, inamaanisha sometimes even your brain, in a sense, the environment, the energies around you. Watu wa spiritual, watu wa kuelewa the spiritual part of this world will tell. Manze, this guy alikuja kupata manze, anafungua macho, anajipata on a short distance like this, yani hata si mbali, anaona anaenda kuingia kwa ram. Unaona ile chuma ya njia ile ya kando hiyo, alikuwa anaingia. So alikuwa anaingia on a head collision, but now ile fast reaction, ile kufungua macho chap chap, akanini, akadive, gari ikadrift out, jua ikakula side vibaya sana. By the way, hiyo gari ilikuwa imeumia vibaya sana. Now just imagine if this guy pale kwa stopover yake tu angesema niaje, wacha ni have a good rest hapa, nipumzike tu for like even by the way, wacha nikwambie, especially the drivers, when you are driving on a space, and this is a topic we are coming to discuss, drivers and sleeping patterns. Yeah, we are coming to discuss that, and then you have a lot of indiscipline when it comes to your driving mode. Kwanza hawa watu wenye wana hustle, the long distance and short distance drivers, we will discuss. And for that reason, stay tuned na make sure umesubscribe kwa hii particular channel. So Mse venye amedive out, gari imeumia, accident hapa na pale, ile nini is like, manze, what really happened? And this is a remedy for any driver. Take this home whenever you feel you are heavy, unasikia macho imejaa, unasikia tu kulala, bro, toa gari kwa njia, weka kando, piga lock, punguza nini kioo kidogo tu, ile hewa inaweza ingia, weka kichwa kwa steering, piga power nap. Yeah, a power nap is enough to recover ile distance unataka kunini. Piga at least a power nap around 30 to 40 minutes ama 1 hour, then from there anza safari. But if you have enough sleep, then that is the better way to go. Yeah, manze, that is it for our tips on good sleep. If you want to better your sleep, manze, hizo tips tu fuatilia. It's all about practices, it's all about routine. Ni kitu ambayo unaweza adapt for your own self. So when you want to talk about good sleep, then just know here is where you want to get. Wow, manze, as we are winding up on this particular amazing sector, I want you to grab this from me. Yeah, I want you to grab this from me. And I have this fun, amazing tongue twister. Yes, ma'am. Yeah, manze. This is what I want you to say after me. Na useme sahi sahi tukiendelea, sawa? Tukiendelea kustroll hii. Manze, hebu sema hivi, better bedtime brings brain. Ah, hadi mimi mwenyewe nishafahamu. Better bedtime brings brighter brains. Better bedtime brings brighter brains. Better bedtime brings brighter brains. Basically, manze, hii inamaanisha ni ukweli by the if you have a better bedtime, you will have a better brain, you will have a better life, you will better have make a better decision. Hautawahi dhulumu watu karibu na wewe na mtakuwa mmekaa fiti na you'll be doing an amazing, amazing shot. So just say this: better bed brings better brain. Hebu rudia hiyo mara tatu haraka haraka. Better. Oh, hadi mimi nimeshaenda. Kwisha. Yeah, the challenge is on you. Make sure umeweka hiyo kitu. I want it you to say it by yourself. And then without further ado, just remember this is King from Home of Good Sleep, making every reason for you to have a good sleep. That is why we define ourselves as home of good sleep. Yeah, manze, na ninataka niwaache tu na one good, good, good question. And my good question is only one. What is the biggest challenge preventing you from getting sleep? Hapa kwa comment section, it's open for you. Manze, tuma hizo swali zote. I want it to cover one by one. And in our next episode, we'll be doing an amazing occupational and sleep. Yani your occupation and your sleep. Yani watu wa drivers, tunaongea what is your sleeping pattern, what does research talk about it, inakaa aje, au watu survive aje, how is their discipline in terms of sleep. These are the things wenye tutakuwa tunachambua na wewe. Na imagine this only will happen when you will bring up those questions, when you will bring up all the comments pale kwa comment section, na make sure umesubscribe, umelike na umeshare this particular amazing episode to all your friends, family, for them to benefit out of this. Yeah, manze, usikose kudrop pale session zako papapa, rusha rusha pale papapa mbili tatu, and you get yourself an amazing shot. This is again Home of Good Sleep, and we are located in Unicity Mall along Thika Road, pale tu KU ukipita main campus, unaingia hapa China Square, the famous China Square along Thika Road. Pale utatugrab manze, tumetulia tu tunakungoja, and we are open every day. Yani on a daily basis tuko hapa kila siku kukufanyia exam. And then remember, and I can attest all my clients, we are here not to just sell, we are here to sell value to you. So yeah, so this value yenye tunaongelelea, hii value ambayo nataka delivered it to you, I want you to get information on what you have to consider while you are sleeping. What are the common mistake mtu hufanya pale wakilala? I want to discuss that with you, and that only comes from you. Wewe kwanza ongeza pale kwa comment section ile kitu mbaya, the baddest discipline wewe unakwanga nayo pale kwa bed ni gani? And I want to share And I will give a shout out to any person mwenye ataleta the most comical comment pale nje. Manze, this is again Com of Good Sleep. Our numbers are here. This is our website. Link ndio hii hapa. You can come and have us. I say this and I give out. Peace to bomb.